Zimebaki siku mbili sasa kufikia Julai 14, 2022, ambapo huduma maalum ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka inayotolewa kuelekea viwanja vya maonyesho vya Mwalimu Julius Nyerere maarufu kama Sabasaba kutokea gerezani Kariakoo au Mbagala itasitishwa. Aidha, sababu kuu ya kusitishwa kwa huduma hiyo ikiwa ni kuendelea kwa ujenzi wa miundombinu ya mabasi hayo kwa awamu ya pili ya mradi wa DART. Wakazi wa Dar es Salaam hususan wa eneo la Mbagala waliofurahishwa na huduma hiyo wameuomba wakala wa DART kuendelea kutoa huduma moja kwa moja. Wakizungumza na DART TV kwa nyakati tofauti katika kituo maalum cha mabasi hayo kilichopo ndani ya viwanja hivyo vya maonyesho ya Sabasaba, wakazi hao walikuwa na haya ya kusema.
Mwaka jana mwendokasi haukuwepo, changamoto ya usafiri ilikuwa mkubwa sana, kwa sababu kipanda kama saizi natoka hapa nikienda lazima nikutane na foleni, tena foleni kubwa, hasa kuanzia Kizuiani pale unaweza ukakaa pale ukaganda hata masaa mawili matatu, sometime dakika 45 umekaa tu pale hujaona Mbagala. Lakini kwa mwendokasi hapa ni afadhali, mtu tu anapita moja kwa moja.
Mi nilikuwa naomba tu yani atusaidie tuendelee kama hivi tunavyo sasa hivi jinsi tunavyoenda, yani mmetuonjesha, tunatamani yani hiyo endelevu. Ndio. Yani hata tuachie bazi mmoja tunaenda hiyo, akimaliza amie kwingine, kama vile daraja hilo lilivyofanyiwa. Ubazi mmoja tunapita, kwingine kunaendelea, na sisi tulikuwa tunaomba hiyo endelevu.
Kwa huduma hii naona huduma ni mzuri sana, kwamba imerahisisha sana, sababu kulikuwa na msongamano sana wa watu ni wengi, na usafiri wa mabasi ya daladala pekee yake ulikuwa haujitoshelezi. Kwa hiyo kwa usafiri huu uliokuja kwa kweli umerahisisha sana. Mimi naomba huduma hii iendelee kwa sababu imekuwa ni msaada mkubwa sana, itaweza kutusaidia kwa sababu sisi kama ni wazazi, watoto wetu wanaoenda shule itakuwa ni rahisi sana kuweza kupata usafiri wa kiurahisi sana kwa hii mashuleni. Na hata vile vile sisi vile vile watu wafanyakazi tunaenda mijini, vile vile inarahisisha sana. Usafiri wa daladala peke yake hautoshi kabisa kwa wakazi wa Mbagala, sababu idadi ya watu wa Mbagala ni kubwa sana sasa hivi.
Na kwa sababu Dubai ni nzuri, imeturahisishia sasa wanafunzi kufika nyumbani kwa haraka na kumaliza kazi zetu kwa haraka. Mimi nachoshauri huduma hii iendelee, yani isiishe. Shida ya kwanza, yani makonda walikuwa wanatukataa. Shida ya pili, kulikuwa kuna foleni hapa na pale. Hizo tu shida mbili tu.
Nilipata changamoto yani kutoka na wale magari mali madogo yanakataa wanafunzi labda, alafu yani unakopo mtu umetoka umechelewa, unakutana na foleni labda njiani, magari yenyewe yanakuwa kukataa huku hivyo. Yani changamoto zipo nyingi tu. Kwamba huduma hii waiendeleze, na hata wale wajenzi wa vituo waendelee kumaliza vituo, wasilale, pia kazi iendelee.
Huduma hii ni nzuri, imetusaidia sana, na tulikuwa tunapendekeza na tunazidi kuiomba serikali kwamba hii huduma isisitishwe, kwa sababu nasikia tarehe 13 wanasema ndio mwisho. Hii huduma iendelee kuwepo, kwa sababu sisi wakazi wa Mbagala bado tupo kwa wingi na tunatabika, na sasa hivi tulikuwa tumepata nafuu. Kwa hiyo iendelee, wakati ujenzi unaendelea na yenyewe inaendelea kupatikana, yaani isikose kabisa, wasitusitishie tena hii huduma idumu. Changamoto za mwaka jana kwa kweli usafiri ulikuwa ni tabu sana. Hata mtu ukija Sabasaba unawaza nitarudi vipi, kama sisi ambao hatuna usafiri wa kujitegemea. Yaani usafiri ulikuwa ni shida, lakini kwa mwaka huu muda wowote, masaa yoyote unakuja Sabasaba na unarudi nyumbani, yani kwa raha kabisa bila shida. Kwa hiyo hii huduma idumu, idumu sana, tumeipenda kwa kweli.
Tunafurahi kupata huduma hii vizuri, ila tunaathirika kidogo nauli, mara inaonekana ni mara mbili. Sasa tunalipa 1300. Tunaona kampuni ingepata faida sana, kwa sababu Mbagala ina watu wengi, lakini kipato chao ni kidogo, wanashindwa watu kujaza gari kwa sababu ya uwezo. Mtu kuja 1300 kurudi 1300, wakati nauli ni 1500 Mbagala Kariakoo. Kwa hiyo kuja na kurudi atatumia shilingi 1000. Sasa hivi akitumia mwendokasi atatumia 2600. Kipato chetu ni kidogo, inashindikana. Maoni yangu ni kwamba Tukipanda Mbagala shilingi 600, tufanyiwe kama wanavyofanyiwa watu wa sehemu zingine. Tupande hii 600 Mbagala moja kwa moja hadi Kariakoo. Itatusaidia.
Mimi nimependa sana kwa huduma wa mabasi yetu ya kwenda kwa haraka, kutokana na ametupunguzia changamoto nyingi za kufika kazini kwa wakati. Kwa mfano kama hivi kipindi cha Sabasaba tulikuwa tunapata tabu sana ili tufike maeneo husika kama vile viwanja vya Sabasaba, lakini foleni ilikuwa jamu kubwa sana. Lakini tunashukuru mabasi yetu ya kwenda kwa mwendo haraka yametusaidia mpaka tumefikia kilele cha Sabasaba, na tunaomba kama ikiwezekana zoezi hili liendelee zaidi na zaidi kutoka Mbagala mpaka gerezani.
Awamu ya pili ya mradi wa mabasi yaendayo haraka kutokea Gerezani hadi Mbagala na tawi la kutokea JKT Mgulani hadi Magomeni, ujenzi wake unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2023, huku ujenzi wa awamu ya tatu ya mradi kuelekea Gongo la Mboto tayari umekwisha anza tangu Julai mosi 2022.